Watukufu wa Islam, kama tunavyokumbuka uharibifu ambao uliofanywa katika miaka iliyopita na serikali za kikoloni hususan Wajerumani. Nitaelezea kwa ikhtisari kuhusu mji wa Dar es Salaam na khitwa za Wajerumani. Tulizungumza katika wiki iliyopita kusimama kwa vita vya Majimaji na mitazamo ya vita vya Majimaji kiserikali, Kiislamu na Kikristo. Leo taelezea kwa uchache kuhusu jiji hili la Dar es Salaam na Wajerumani. Watukufu wa Islam, kama tulivyozungumza kwamba Wajerumani hawakuja Tanzania au Tanganyika kwa wakati ule kwa lengo lolote, ila lengo lao kubwa ilikuwa ni kuja kuangamiza Uislamu na Waislamu. Mnamo mwaka 1865, mwaka 1865 inasadikiwa sana kwamba wakati huo raia wa Tanganyika hususan wa eneo hili walikuwa wanafikia 1800 mpaka 2000. Tunasema raia wa Dar es Salaam walikuwa wakifikia 2000 na walikuwa wakikaa sehemu mbalimbali, sehemu ya Kunduchi mpaka unakwenda Mbwamaji na sehemu inayoitwa Tindwa. Sehemu ya Kunduchi ni maarufu kwa sababu mpaka sasa lipo jina hilo, na sehemu ya Mbwamaji ni maarufu mpaka sasa lipo jina hilo. Sehemu hii inayoitwa Tindwa ndiyo sehemu ambayo jina hili limepotea. Lilivyopotea jina hili likabadilishwa na wakazi wa eneo hilo wakaita sehemu hiyo ni Mzizima. Hii sehemu tuliyopo ilikuwa ikiitwa Mzizima, na Mzizima yenyewe haswa ilikuwa maeneo machache sana yanayokaribia na bahari ya kivuko cha feri. Mwaka 1865 Khalifa Majidi alokuwa akishika dola ya Kiislamu ya Zanzibar ndiye khalifa ambaye aliyekuja huku Mrima akafika sehemu ya Mzizima, wakati ndio jina lilokuwa likitawala, akanunua kiwanja. Kiwanja chenyewe alichonunua ni kile kinatoka ambapo ukanda wa pwani mpaka barabara ya Ocean Road kwenda kule mpaka unakaribia hospitali ya Aga Khan. Sehemu hii ilinunuliwa na Said Majidi. Lengo la kununua ni nini? Mkutano uliofanyika inasemekana ni Istanbuli, Mwaka 1850 kutanua miji ya Kiislamu na darasa za Kiislamu. Yeye wakati huo alikwenda katika mkutano huo na wakakubaliana watu wote waliofika pale kwamba watanue Uislamu na miji yake, darasa za Kiislamu, mafundisho na thakafa za Kiislamu. Ndipo alipokuja huku akanunua eneo hilo, akajenga jengo kubwa. Jengo hilo lilikuwa likiitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam kila mtu ana tafsiri yake. Kuna wenye kusema Dar es Salaam maana yake ni mji wa amani au mji wa salama. Lakini Dar es Salaam maana yake ni nyumba ya amani, nyumba ya utulivu. Akanunua hilo eneo kwa sababu lilikuwa lina vichaka vikubwa, pori, na ndio asili wenyeji wa wakati huo, Wazaramo wakati huo wakaita Mzizima. Maana ya Mzizima ni kwamba ni sehemu ambayo ukipita unasisimkwa na mwili kutokana na hofu ya pori, ima kuvamiwa na maharamia au kuvamiwa na wanyama wakali. Wenyeji wakaita Mzizima. Na Mzizima haswa ilikuwa ni eneo lile tu. 1865 Khalifa Majidi akaleta manuari zisizopungua 3, wengine wanasema zilikuwa 7, zina wataalamu wa kila fani ya ujenzi, ujenga nyumba za mawe na ujenzi wa chokaa. Watu hawa wanasemekana walitoka Irani, na kuna ndani yake mabaniani, na kuna ndani yake walikuwa Washirazi, na kuna ndani yake walikuwa Waomani. Ndio wakajenga nyumba inayoitwa Dar es Salaam. Mwaka 1866 mwenyewe anakanyaga khalifa hapa, likamalizwa jengo hilo kwa muda wa miaka 3. Kiwanja hicho kilichonunuliwa kilikuwa ni kiwanja cha mzee ambaye anaitwa Jumbe wa Tambaza. Sio huyu Tambaza tunayemjua sisi, ila wanasema ni babu yake. Kuna marhumu mzee Tambaza ambaye hata si tumemuona, amefariki akiwa na miaka si chini ya 80. Sasa huyo mzee ni babu yake, ndio mwenye ardhi ile. Ardhi ile inakwenda mpaka inafika Salenda, mpaka uwanja wa Muhimbili kule ilikojengwa hospital, nani ilikojengwa Diamond, ni uwanja wa mzee Jumbe Tambaza. Aliponunua jengo hilo akalijenga mwaka 1868 likafunguliwa rasmi. Jengo lenyewe ndio hii tunayoita sisi Ikulu ya Taifa. Ikulu hii sivyo kama wanavyosema watu ambao wanaoficha historia ya Waislamu na Uislamu kwamba imejengwa na Wajerumani. Sio kweli. Wajerumani wakati linajengwa jengo lile, Wajerumani bado kukanyaga Tanganyika. Wajerumani wamekuja hapa mwaka 1880 au 875. Kikao chao kwanza Wajerumani walichokaa kule Berlin kuyahodhi mataifa haya kilikuwa 1870. Jengo hili limejengwa 1865, 67 au 68 likakamilika.
Pale pakaitwa lile jengo, jumba likaitwa Dar es Salaam. Eneo la Mzizima, jengo lile likaitwa Dar es Salaam. Na kwa nini lilijengwa hapa au lilijengwa pale? Ilikuwa ndio kituo kikuu cha Waislamu kutoa Uislamu hapa kupeleka Kongo, kutoa Uislamu hapa kupeleka Malaysia, kupeleka Zimbabwe, kutoa Uislamu hapa kupeleka Msumbiji na miji mingine. Na angalia katika historia, Uislamu umeingia Kongo kutokea Dar es Salaam katika jumba lile. Si kweli kwamba jumba lile au hospitali huku sehemu ya Ocean Road wamejenga Wajerumani. Mjerumani hana jengo hapa alilojenga. Khalifa Majidi baada ya kujenga jengo lile akajenga na majengo mengine. Watu walikuwa wanakuja pale, akamleta mmoja katika masharifu anaitwa Sharifu Abu Bakar bin Abdurrahman bin Hussein. Huyu sharifu alikuwa mtu wa Lamu na alikuwa Zanzibar, asili yake ni Lamu, akawa Zanzibar. Ni mtu aliyebobea sana huyu sharifu, maarufu alikuwa akiitwa Sharifu Abubakar Mansab. Ukoo wake kina Mansab mpaka leo wapo, wako Lamu, wako hapa, wako Hadharamuti, ukoo ule upo. Sharifu Abubakar Mansab, baada ya kukamilika jengo hili la ikulu tunaloliita, ndipo akatolewa na Said Majid Unguja, kwa sababu yeye ni msomi, alisoma Maka, alisoma Hadharamuti, ni mtu ana maarifa kweli kweli. Isitoshe ni mtu ambaye aliyekuwa mcha Mungu. Said Majidi akamleta hapa, akakaa katika jengo lile pale, pakawa ndio darsa kubwa ya Uislamu na mambo ya Kiislamu, watu wanakuja kusoma. Wengi mashekhe wamesoma kwa Said Abubakar Mansab rahimahullah. Said Abubakar Mansab wanafunzi wake ndio waliopeleka Uislamu Kongo, na walikuwa wanatoka baadhi ya wanafunzi kule na wanafunzi wengine Kongo kuja kusoma hapa. Kundi la watu likija watu 10 au watu 15, pakufikia hakuna, ndio likajengwa jengo lingine lile tunaloita sasa hivi hospitali ya Ocean Road, ambayo nyinyi kila wiki mnaichangia. Lile jengo la hospitali ya Ocean Road nalo lilijengwa na Said Majidi, na pale pakawa ndio mahala pa kusoma na pa kukaa wanafunzi wanaotoka nje ya mji huu. Pakajengwa vizuri, na pembeni yake ukajengwa msikiti wa Ijumaa, na ndani ya jengo lile la Ocean Road limejengwa sehemu ya kukaa wanafunzi au watu wanaotoka nje ya mkoa huu wa Mzizima, na sehemu juu ya kuswalia. Ukipanda Ocean Road juu utakuta sehemu iko wazi. Pale pana sehemu kama kuba. Kuba wengi mnalijua. Kuba ni hili duara hapa lilozunguka kati linokaa kama kijumba, hili ndio kuba. Na halijengwi hili kuba ila ujenzi huu kwanza ni Waarabu au Waislamu, na mara nyingi kuba linakaa kwenye msikiti, mahala panapoonesha kwamba hapa ni mahala pa kuswalia. Minara sio asili minara. Minara imekuja katika miaka 500 au miaka 600 iliyopita, misikiti kuwa na minara. Walikuwa wakijenga sehemu ya kuadhinia inanyanyuliwa juu, na muadhini anakwenda pale anaadhini kwa sauti. Wakati huo vipaza sauti hakuna. Na ukiingia pale Ocean Road utakuta sehemu ya kuba na sehemu mbele imenyanyuliwa, ikajengwa sehemu ambayo mtu muadhin ndio alikuwa akipanda pale akiadhini. Chini huku kukajengwa msikiti.
Msikiti ambao mpaka sasa hivi upo. Lakini je, ni msikiti? Msikiti ambao mpaka sasa hivi upo, na ukenda utauona upo. Nyuma ya huku ikajengwa majumba, nayo ni misikiti ambayo mingine inaelekea ukiwa baharini, ukiangalia kitu cha kwanza unachokiona ni msikiti. Wakati ule sasa wakazi wakasogezwa huku nyuma, kule kukawa ni mahala pa thakafa ya Kiislamu, na lile jengo ndio likaitwa Dar es Salaam. Kwa umaarufu wa jengo lile la Ikulu ndio likachukua jina hili la Mzizima, likafa kidogo kidogo, na kila mtu anaotoka huko nje ya nchi akija hapa anakusudia anakwenda Dar es Salaam. Na wengine walikuwa wakiita Darul Islam kwa sababu thakafa ya Kiislamu imetokea pale kwenda Kongo na miji mingine. Watukufu wa Islam, ukenda katika mji ambao unaitwa Pemba ile ya Msumbiji, mpaka leo kwa mtu mwenye kufika sehemu inaitwa Pemba ya Msumbiji, sio Pemba hii yetu, ukiwakuta wazee Waislamu kule wenye miaka 80 70, ukiwauliza Uislamu wenu nyinyi mmeupata kutoka wapi, watakwambia tumeupata kutoka Darul Islami. Na ukiwauliza Darul Islami iko wapi, watakwambia iko Tanganyika au Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Inakusudiwa ile nyumba Dar es Salaam, maana yake ni nyumba ya amani. Ili kupoteza thakafa na historia ya Uislamu, Wajerumani walipokuja wakaona kubakia hii thakafa ya Kiislamu hapa haiwezekani, wakaanza kuwapiga wenyeji wa pale. 1880 na kitu hivi, 87 au 88, Wajerumani wakafanya uharibifu maeneo yale, wakawaondosha wenyeji wale. Hapo walipoondosha wenyeji wale ndio ukaanza jina la hii inaloitwa Kisutu, mji ambao ulizaliwa na mji wa pale uliokuwa ukiitwa Dar es Salaam. Kisutu hii, uwanja huu wengi wanasema ulikuwa ni ardhi ya mtu anaitwa Mzee Kibasila. Na huku misikiti ile Mjerumani mingine akafanikiwa kuivunja. Ule wa Ocean Road pale hawakuvunja. Walichokifanya pale katika kuba ambalo ndio nyumba ya kukaa Waislamu wanaotoka nje, wakatoa juu pale ile alama ya mwezi na nyota, wakaweka nembo zao za Kijerumani ambayo mpaka sasa zipo. Na ile sehemu ya kuadhinia hivyo hivyo wakaweka nembo zao za Kijerumani, sijui wana nembo yao kama mishale mishale hivi, mpaka sasa ipo. Wakaja huku kwenye msikiti wamishonari wa Kijerumani wakaja kwenye msikiti ambao uko pale pale Ocean Road na mpaka sasa utaukuta. Wakavunja ile nembo ya mwezi na nyota juu, wakaweka msalaba. Na zile sehemu za vidirisha vidogo vilivyokuwa vina nafasi na vina alama ya nembo ya mwezi na nyota vikavunjwa vile, vikawekwa alama ya msalaba. Na mpaka sasa ukenda utaukuta msikiti huo na utakuta kwamba wakati huo lilikuwa ni kanisa. Hii ndio watu wanaosema kwamba Ujerumani ndio wamejenga majengo yale. Hakuna jengo alojenga Mjerumani pale. Majengo yale yalijengwa na Said Khalifa na Saidi Majidi, mtawala wa dola ya Zanzibar, wakati huo ni dola ya Kiislamu. Ikabadilishwa pale mandhari ya Kiislamu, penye msikiti pakawa ni kanisa, na ule msikiti ambao uliojengwa hapa barabara ambayo inaangalia bahari ukabadilishwa ukawa ni St. Joseph, mpaka leo lipo pale. St. Joseph palikuwa ni msikiti ule.
Likabadilishwa mwelekeo. Lakini angalia kwamba huu msikiti wa Ocean Road ambao sasa hivi ni kanisa, wala halitumiki wanasema, au kama linatumika Allahu a'lam, ni kanisa pekee duniani, au naweza nikasema katika nchi hii lililoelekea kibla, na ni kanisa pekee lenye kuba. Vitu viwili hivi kanisani huwa hakuna. Huwezi kukuta watu wanajenga kanisa wakaweka kuba kama hili, kwa sababu kuba ni alama ya msikiti. Na huwezi kuona watu wanajenga kanisa likawa limeelekea kibla hata siku moja, kwa sababu wale wajengaji wanakwenda na dira zile za kuonesha kibla. Wakikiona kibla ni huku, basi wao wanaelekea sehemu nyingine. Sasa kanisa hili la Ocean Road lina kuba, kisha limeelekea kibla mpaka sasa. Kanisa gani ambalo lilojengwa dunia hii likawa limeelekea kibla? Kibla chenyewe cha Maka, sio kibla kile cha awali kabla ya kuhamia, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Kibla cha Baitul Maqdis mbali, Mtume akiwa Maka akielekea Baitul Maqdis ndio ilikuwa kibla. Na anaposimama kuswali Mtume kuelekea Baitul Maqdis, swala zake zote hakuweza kulipa mgongo Kaaba, alikuwa analikata. Kuna sehemu inaitwa Ruknul Yamani, pale ndio alikuwa nyuma huko anasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anaifesi ile Ruknul Yamani wakati anaelekea kibla. Wakati alipofika Madina ndipo kikabadilishwa kibla cha kuelekea Baitul Maqdis, akaambiwa na Mwenyezi Mungu, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Sasa elekeza unaposwali, elekea kibla Masjidil Haram, na popote mlipo elekeeni Masjidil Haram. Nani atajenga kanisa wakati yeye si Muislamu alafu alielekeze Masjidil Haram? Hii ni kuonesha pale Wajerumani walivyofanya vurugu na kuwatesa Waislamu waliokuwa maeneo yale, wakawa lile kanisa ile msikiti wakabadilisha wakafanya kanisa. Kwa hivyo nembo ile ya kuba iko vile vile, na mwelekeo wa ule msikiti kuelekea kibla uko vile vile mpaka leo. Na ile ndio ilikuwa miji ambao walokaa Waislamu, na mpaka sasa kuna sehemu uwanja ulikuwa makaburi pale. Ukipita hapa katika wizara hii, chuo hiki, chuo kikuu cha Kivukoni hiki, sio Kivukoni kule, hapa Magogoni kuna chuo hapa. Ukiingia ndani mle utakuta sehemu bado yapo makaburi ya Waislamu mpaka leo hii. Makaburi ya huku ambayo yalikuwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja pale mnara wa saa pale palikuwa na kiwanja. Said al-Attas alitoa uwanja wake pale ili kuzikiwa watu, wakazikwa Waislamu pale kiwanja cha Waislamu, mnara wa saa hapa Clock Tower. Sharif Attas ndio ilikuwa ni uwanja wake ule mkubwa tu, mpaka unafika kule ulikojengwa msikiti wa Kitubini. Msikiti ule ulikuwa uko pale, ukahamishwa na hao hao serikali Wajerumani, wakasema msikiti huu ujengwe Kitumbini, yani ufichwe usionekane, watu wakipita barabarani wasione kama kuna msikiti. Sharif Attas uwanja wake ule ukawa uwanja makaburi, ili kuona kwamba makaburi ya Waislamu hayawezi kukaa hapa wazi, yakahamishwa katika ile garden ya pale Clock Tower. Ulikuwa uwanja ule ni makaburi, makaburi ya pale imehamishwa. Lakini kaburi la Sharifu Attas ambaye ndio mwenye uwanja ule, uwanja wake unakwenda mpaka unafika unaungana na uwanja wa Mzee Jumbe Tambaza, halikuwezekana kuhamishwa, kwa sababu kila aliyekuja pale kufukua alikuwa anapigwa bakora na mtu anayempiga hamuoni. Kila anayekuja pale kujaribu kufukua anapigwa bakora na mtu anompiga hamuoni.
Kuna kipindi walikuja watu kama 60 kutaka kuhamisha lile kaburi. Walivyoweka zana zao ili walihamishe lile kaburi, Mwenyezi Mungu aliwatoa nyuki sehemu ambayo hawakujulikana wametoka wapi. Watu wote wa pale wakakimbia, wakaona hili kaburi haliwezi kuhamishika, na sasa wakaliacha, wakaliimarisha, wakalijengea vizuri kwa marumaru, na mpaka sasa lipo hapo, na mwenye kwenda ataliona kaburi lipo hapo. Watukufu wa Islam, kama ninavyosema tena, pale hawakujenga Wajerumani katika nyumba ile ambayo inaitwa Dar es Salaam. Baada ya siku ya kufunguliwa lile jengo, hili jengo ambalo sasa hivi ndio ikulu ya taifa, mbele ya mlango mkuu pale wa kuingilia umeandikwa udkhuluha bisalamin aminin. Hii ni aya ya Qur'an, udkhuluha bisalamin aminin. Swali tunajiuliza, Mjerumani gani wakati huo ataandika udkhuluha bisalamin aminin? Kwa kipi? Kwa mapenzi yepi ya kupenda Uislamu? Kwa Uislamu upi waliokuwa nao Wajerumani wakati huo, wakandamizaji? Dunia ilikuwa ya ubaguzi na dunia ya uonevu, mwenye nguvu anamwonea asiyekuwa na nguvu. Watu wameporwa wake zao. Uingereza wamefanya mambo chungu nzima ya kukandamiza binadamu, wengine wameuliwa kwa kupinga ufalme. Wajerumani ndio hao wamefanya mambo makubwa mabaya. Leo waje kujenga jengo halafu waandike udkhuluha bisalamin amin. Kwa kipi kilichokuwa kinaopendezesha katika Uislamu? Lile ni jengo la Waislamu na thakafa ya Uislamu ya nchi zote nilizokutajieni zimetoka pale, na watu walikuwa wanakuja kusoma kwa Said Abubakar Mansab. Yeye ndio alikuwa kadhi, ametumikia, amekaa pale, wamesomesha Qur'ani pale, hadithi zimesomeshwa pale, ilmu fani zote za Kiislamu zimesomeshwa pale, watu lugha ya Kiarabu wameijua pale, mpaka walipoliteka Wajerumani. Kongo Uislamu wao umetokea pale ndani ya jengo lile la Ikulu. Mmoja katika watu ambao wajukuu wa jengo lile ni Al-Allama Sheikh Hassan bin Amir rahimahullah. Huyu ni mmoja katika wanafunzi, Sheikh Hassan ni wanafunzi wa Said Ahmad bin Sumait, na ndio maana hata Said Omar bin Abi Bakar bin Sumait, Said Omar mwenyewe ilikuwa ikifika katika hadhara akimuona Sheikh Hassan basi huwa anainuka na anasema kwamba Said Omar kwamba huyu ni baba yangu, amesomeshwa na baba yangu. Ndio anamjua vizuri baba yake Said Omar kuliko mwenyewe Said Omar. Sheikh Hassan ni mmoja katika watu ambao waliopeleka maarifa ya Kiislamu Kongo, akaanzia Burundi, lakini huyo ni katika miaka hii ya karibuni. Ameanzia Burundi akasomesha pale, akaondoka na mwanafunzi wake mkubwa anaitwa Sheikh Imrani. Nadhani mpaka mwaka wa juzi, mpaka mwaka 2003 alikuwa yuko hai, sijui sasa hivi. Sheikh Imrani wa Burundi akaenda naye mpaka Kongo. Lengo ni kupeleka ilmu katika watu waliotumikia ilmu. Mmoja ni Sheikh Hassan bin Amir, ilmu yake imetokea pale. Sheikh Muhammad bin Yahya bin Abdullah Ramia, Sheikh Abdullah Ramia na Sheikh Yahya Ramia wamesoma pale jengo lile Dar es Salaam Ikulu. Sheikh Yahya Ramia amesoma pale, ambaye yeye ndio alikuwa amesomesha sana Bagamoyo, mpaka mtoto wake Sheikh Yahya tumemuona hata sisi, Sheikh Muhammad Ramia. Ilmu ya Sheikh Muhammad Ramia imetoka pale. Hakuna mtu yote anayeweza kutoka Kongo ilmu yake isitoke pale katika jengo ambalo limeandikwa udkhuluha bisalamin aminin. Sheikh wakati alipokwenda Kongo akasomesha, alipata wanafunzi kama 60 ndani ya mji wa Kongo.
Inasemekana ni Kinshasa au inasemekana huku Goma au Kivu. Akapata wanafunzi wanaofika 60, kina mama na kina baba. Zikapelekwa fitina serikalini kwamba kuna mtu hapa katoka Tanganyika anafundisha mafundisho ya kupinga serikali, anawahamasisha watu kupata uhuru. Gavana wakati ule alikuwa akitawala Kongo wa Kibelgiji akaja kutembea maeneo hayo ili amuone huyu mtu ambaye anayefundisha watu harakati za uhuru. Fitina hiyo imepangwa na Wakongo wenyewe. Angalieni hali ya Waislamu, na miongoni walioshiriki katika fitina hiyo wengine ni Waislamu watu wazima. Basi gavana akaja kutembea katika lile eneo. Gavana mwenyewe akaomba huyo mtu ambaye anayefundisha harakati za uhuru aonane naye, amuone, watu wake wahudhurie, kisha akamatwe, apewe, awekwe ndani na arudishwe kwa Tanganyika. Na hawa watu wanaofundishwa kama ni Wakongo watiwe ndani kifungo cha maisha. Ukawekwa mkutano mwaka 1950 au na 49, ukawekwa mkutano, wakahudhuria watu wote, na Sheikh Hassan akaarifiwa katika mkutano. Hajui nini kinachoendelea, akaambiwa uje na wanafunzi wako. Sheikh Hassan akafika na wanafunzi wake, kina mama na kina baba. Akaambiwa kwamba hapa gavana anakuja kutaka kukagua watu. Sheikh Hassan akawafundisha wanafunzi wake, akaambia mkimuona gavana anaingia, simameni, wanaume pigeni makofi, wanawake pigeni vigeregere. Kwa bahati gavana alivyokuja, aliposimama na wale watu wake, Sheikh Hassan na watu wake walikuwa wamesimama sehemu moja. Gavana alipoingia, watu walisimama, wale watu wake, wanafunzi wake Sheikh Hassan wa kiume walipiga makofi kumpigia gavana, na wanawake walipiga vigeregere. Gavana yule na mkewe walishangaa jambo lile, kwamba jambo hawajaliona ndani ya Kongo ile, kupigiwa makofi na vigeregere. Badala yake gavana akauliza huyo mtu ambaye anayefundisha, anayewahamasisha watu kupinga ukoloni au kutaka uhuru ni nani? Akaambiwa ndio yule pale na wanafunzi wake ni wale. Alichokisema yule gavana akasema, nampa ruhusa akae afundishe mpaka wakati wa kufa kwake. Hawa ni Waislamu ambao walokaa wakautumikia Uislamu. Na kiongozi yote katika nchi hususan hii, kiongozi yote katika nchi hususan hii, asipokuwa nyuma ya Waislamu hawezi kufanikiwa. Wajerumani walivyoondoka, walivyokuja Waingereza, walikuwa nyuma ya Waislamu. Ingawaje Mngereza yeye hakuwa kuua kwake Uislamu moja kwa moja, ilikuwa ni kisiasa. Yeye alikuja kubana elimu, kila anaotaka kusoma basi abatizwe. Hakuwa na vita Mngereza na watu hao. Mpaka tumepata uhuru, rais wetu wa kwanza alikuwa nyuma ya Waislamu. Uhuru umepatikana kwa harakati za Waislamu. Mwalimu mwenyewe alikuwa nyuma ya Waislamu, ndio walomnyanyua, ndio walomsaidia, na ndio walompa mipango yote, na ndio walomfanyia dua. Mkutano wa kwanza ulifanyika Mtoni kwa kina Sheikh Abdullah bin Eid wa Chaurembo. Mkutano wa kwanza harakati za uhuru ulifanyika Mtoni, katika uwanja wa kina Sheikh Abdullah Eid wa Chaurembo. Mpaka sasa uwanja huo upo. Wazee wote walihudhuria pale, na vijana wote walihudhuria pale, na watoto wote walihudhuria pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku hiyo kulikuwa na dua ya kuwarehemu wazee.
Mwalimu akaalikwa pale ili kufanya mikutano ya uhuru, harakati za uhuru. Mwaka 53 wanasema au 54, kabla kuzaliwa tano. Hao ni Waislamu. Haya ambayo mengine yaliwakuta Waislamu wenyewe baada mfano kama mmoja katika wanazuoni Sheikh Suleiman Takadiri, wengi mnaisikia historia yake. Yaliyomkuta Sheikh Suleiman Takadiri tunasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua, ya kutengwa na Waislamu. Baada kusema Sheikh Suleiman Takadiri huyu atakuja kutugeuka, atawapendelea Wakristo wenziwe, Sheikh Suleiman Takadiri tangu siku ile akaonekana ni adui. Lakini kwa nini walimtenga? Muogope sana Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anatakiwa amuogope sana Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu unajikwaa ukienda kuanguka sehemu nyingine ukawa hujui wapi ulipojikwaa. Sheikh Suleiman Takadiri, na hakika moja katika mambo ambayo yaliyomfanya ile adhabu aipate ni ile kauli yake mwenyewe. Kauli yake mwenyewe Sheikh Suleiman Takadiri aliyogombana na Sheikh Hassan bin Ameri. Kulikuwa na mkutano, mkutano ule ulikuwa mikutano yote ya hapa ilikuwa inafunguliwa kwa dua, na msemaji dua na muombaji dua ni Sheikh Hassan bin Ameri. Baada ya Sheikh Hassan kuomba dua ya kufungua mkutano ule katika harakati za uhuru, tushapata uhuru tayari mwaka 67 hiyo, Sheikh Suleimani akasimama, Mwenyezi Mungu amsamehe kwa hilo kosa. Kusimama mbele ya Kadam Nasi akasema, Muhammad ni mtume wa Arabu, sisi mtume wetu ni huyu, akimuainisha mwalimu. Akasema Muhammad ni mtume wa Arabu, sisi ni mtume wetu ni huyu. Sheikh Hassan alimwangalia kwa jicho akamwambia, Suleimani, rejeza neno lako hilo. Akasema sirejezi. Kwanza wewe si mtu wa hapa, wewe rudi kwenu Unguja. Tangu wakati huo Sheikh Hassan hakuna kikao chochote alichohudhuria cha mikutano ya kisiasa. Hebu fikiria neno hilo, mtu kumpa utume wakati unajua kwamba si mtume. Halafu unakuja huku unatengwa na wale watu wako. Leo unakuja kusema huyu mtu atatugeuka. Mtume anageuka watu wake? Alishajisahau nini alisema kule nyuma? Adhabu hili Mwenyezi Mungu amsamehe na atusamehe na sisi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim